Bwana Yesu, sijawahi kuzoea utisho wako, sijawahi kuzoea neno lako. Baba, nikisikiliza neno lako nasikia kutetemeka, nasikia nywele kusisimka, kwa sababu ni wewe umo ndani ya neno, ni pumzi yako iko ndani ya neno. Ee Yesu, niondolee mazoea, nisizoee madhabahu, nisimzoee mtumishi. Mungu, nakusihi, nakusihi usiniache nikaharibu, nirudishe nyuma niweze kukuamini wewe. Siku ya leo, jina langu, sema jina langu linakwenda kupata umaarufu, linakwenda kupata umaarufu, linakwenda kuwa kubwa, linakwenda kuwa kampuni, linakwenda kuwa serikali nyingine. Jina langu sio jina la kawaida, sio jina la kawaida. Sema amen. Oh, hallelujah. Keti, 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 keti. Niombe. Baba, asante kwa ajili ya jina lako, asante kwa sababu ya umati huu, asante kwa sababu ya watu hawa. Baba, ninaomba ninene maneno yako, nisinene maneno yangu. Zungumza ndani yangu wewe, nisije nikaongea maneno ambayo hukunituma. Ninakusihi unicontrol, unilimit, kwa sababu wewe ni Mungu unayeweza. Ninaomba kila aliyekuja leo apate chakula chake, apate maji yake ya kunywa, apate mavazi yake, apate mahitaji yake. Wote tuseme amen. Maisha ya Yesu, maisha ya Yesu. Ah, maisha ya Yesu. Haleluya! Piga kelele kama inavyomstahili Yesu. Anastahili Yesu, astahili. Anastahili Yesu, astahili. Wangapi wanasema anastahili? Haleluya. Leo ni siku jina lako linakwenda kuwekwa juu. Kama utaelewa, hautakuwa jinsi ulivyo. Kuna watu majina yao hayana nguvu mahali popote. Jina lako halina nguvu mahali popote, haliwezi kupumua. Na unazo hela, una kila kitu, lakini jina halipumui. Hata likitajwa ni la kawaida. Sikiliza nikwambie, Mungu anakwenda kukuheshimisha. Hata mtoto wako akitajwa, rebo sheke rama sayandabo, anakupeleka mahali kusikojulikana. Hata mfanyakazi wako akitajwa jina, hey, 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 wanasema ni nani huyo? Unakwenda kutisha. Unajua, ngoja nikwambie, unahitaji hata na wewe kuangusha majani, sio majani yanakuangusha. Halo, wangapi wamenielewa? Unahitaji wakati unatembea majani ndio, sio majani. Hata kwenye shamba unahitaji hata muhindi ukikusimamisha ni muhindi uanguke, sio wewe unaanguka. Unajua, ngoja nikwambie, kuna watu wanatembea chochote kinamwangusha. Huhitaji kuwa na jina la hovyo hovyo. Wewe kama unaitwa nani? Unaitwa Ebeneza, eh? Au unaitwa nani? Jina la nyumbani, jina la kule Upareni, sijui Nangigwa, sijui nani, eh? Hilo jina linatengenezewa mazingira. Mahali utakapokaa wanajua Nengigwa yuko wapi, anauza mboga mboga pale. Kuna watu wamefanya biashara, wamewahi kufanya, hamna jina, no title. Jina halina nguvu. Umefanya biashara nyingi, lakini unajitahidi kujielezea, oh, nimewahi kuuza nyanya, nimewahi kuuza sijui nini, lakini jina hamna.
Hujaacha alama. Kwa sababu nini? Jina halipo. Uliwahi kuwa dereva, lakini unajieleza tu uliwahi kuwa dereva. Lakini mtu mwenye jina akisema tu niliwahi kuwa dereva, wanatoka watu 10 wanasema huyu kweli ni dereva. Niliwahi kuwa mwalimu, umefundisha shule nyingi, lakini jina hamna. Mpaka unastaafu jina hamna. Na ndio maana wale wengine wakistaafu wanakuwa sifuri, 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 hamna kitu. Kwa nini? Hawana jina. Hakuna kitu umetengeneza. Na ukitengeneza jina lako, ile product haifi mpaka mwisho wa maisha yako. Karamasayandabosha.